Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Njombe imeadhimisha Siku ya Tiba ya Viungo Duniani, yani Fiziotherapia, kwa kutoa tiba na vipimo kwa wananchi wenye changamoto za viungo sanjari na watoto wanaozaliwa na miguu vifundo pamoja na wagonjwa wa kupooza katika halmashauri ya mji wa Makambako mkoani Njombe. Rasuli Chihako ni afisa fiziotherapia kutoka Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Njombe, anasema huduma hizo zitatolewa kwa siku mbili katika halmashauri ya mji wa Makambako bila gharama yoyote, lengo likiwa ni kusogeza huduma ya tiba za viungo karibu na wananchi.
Katika halmashauri ya mji wa Makambako. Tupo hapa, lengo kubwa ni kuadhimisha siku ya fiziotherapia duniani ambayo huwa inafanyika kila tarehe 8 ya mwezi wa 9 kila mwaka. Na mwaka huu sisi kama hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe tukaona ni busara kuwafikia wananchi na kuwapatia huduma hizi ambazo huwa wanazifuata katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Njombe. Na huduma ambazo wananchi watanufaika nazo hapa kwa tarehe ya leo, tarehe 8 pamoja na kesho tarehe 9 ni huduma za tiba ya viungo, kwa maana ya wale wenye changamoto za viungo, mtu mwenye maumivu ya mgongo, maumivu ya shingo, maumivu ya magoti au maumivu ya namna yoyote ile. Sisi tutakuwa tunatoa hizo huduma, lakini pia tutatoa huduma kwa watoto ambao wanazaliwa na mguu kifundo. Kuna watoto wanazaliwa miguu ikiwa imepinda kuelekea ndani. Huduma hizo pia tutazitoa, lakini pia tutatoa huduma kwa watu wenye changamoto zingine za kupooza kwa maana ya paralysis. Kuna watu wanapata labda stroke kwa maana ya kiharusi, kuna wengine wanakuwa wamepooza kutokana na sababu mbalimbali. Huduma hizo pia zinapatikana, na niseme tu huduma hizo zinapatikana bure kabisa. Lakini pia kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya fiziotherapia duniani ni tunazungumzia jukumu la mtaalamu wa fiziotherapia katika kuzuia na kutibu magonjwa ambayo yanasababishwa na magonjwa ambayo yanaleta changamoto kwenye viungo kwa maana ya osteoarthritis au arthritis kwa ujumla wake. Leo tunaiadhimisha hii siku kwa kutoa elimu, lakini pia kwa kutoa huduma katika jamii.
Chihako ameeleza pia huduma nyingine zitakazotolewa ndani ya siku mbili za maadhimisho, huku akieleza sababu zinazochangia kupata magonjwa ya viungo.
Shukran sana. Jamii inaweza kuepuka changamoto za viungo kwa kufuata taratibu au kuepuka zile tabia hatarishi ambazo zinaweza zikawapelekea watu kupata magonjwa haya ya viungo. Kwa mfano, watu ambao wanakuwa na mwili uliopitiliza, wale wapo katika hatari ya kupata magonjwa ya viungo. Lakini pia wale watu ambao wana hawajihusishi na masuala ya kufanya mazoezi, hawashughulishi miili yao, wale pia wapo katika hatari ya kupata magonjwa ya viungo. Kwa hiyo ukipata mlo kamili au ukakontrol uzito wako, kuna uwezekano mkubwa usipate magonjwa ya viungo. Lakini pia ukijihusisha na masuala ya mazoezi walau dakika 30 kila siku unajihusisha na kufanya zoezi au dakika 150 kwa wiki, inakufanya wewe free kutokana na maumivu ya viungo.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi mjini Makambako walionufaika na huduma hiyo ya tiba za viungo wamesema.
Naitwa Mwalimu Kennedy Machabe Osako, ni mwalimu kutoka Makambako Sekondari. Makambako Sekondari ni shule ya sekondari ambayo ina elimu jumuishi, wakiwemo hawa watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Na baadhi yao ndo hao walemavu wa viungo, na hapa nao baadhi tu ambao kulingana na changamoto ambazo tuliambiwa tukachukua baadhi na kulingana na usafiri uliopo. Lakini niongelee katika swala lako la msingi ni kwamba kwanza tumefurahi kupata huduma kama hii kwa muda kama huu ambao tunauhitaji. Na kusogea kwa huduma hii inarahisisha, kwa sababu huwa tunakuwa na changamoto, unakuta hawa walemavu wa viungo wana changamoto sana ya maumivu ya viungo, na kuna wengine unakuta ulemavu wao ni viungo, lakini wakipata physical therapy kwa maana ya mazoezi, wakashughulishwa kidogo, anaweza akapata unafuu au viungo vikarecover. Kwa hiyo tunafurahia sana, na ambacho ningependa kutoa kama oni, isingekuwa iwe tu labda siku ya maadhimisho, wao wanakuja mara kwa mara, kwa sababu katika hali ya uhalisia kwenda kuwasafirisha kwenda mbali napo ni changamoto. Kuna wengine wanapata tena changamoto zaidi na umbali uliopo wa hospitali ya rufaa. Kwa hiyo kwa namna fulani tungependa hata hawa Madokta bingwa wangekuwa katika vituo hivi vya chini ambapo ndo kuna changamoto nyingi na hawa ndo wanatokea. Niseme kwamba kuanzia ngazi ya halmashauri ili wawepo tupate msaada zaidi.
Kwa jina naitwa Catherine Ngailo, natokea Njombe, ila kwa sasa naishi Makambako. Nimemleta mtoto wangu katika hii hospitali kupata matibabu ya viungo. Ana shida ya miguu, hawezi kutembea. Nashukuru nimepata matibabu. Matibabu yao kiukweli ni mazuri. Naishukuru serikali kiujumla na madaktari, huduma zao ni nzuri.
Kwa ufupi tu, tatizo lilianzaje? Ilikuwaje?
Tatizo lilianza toka alivyozaliwa. Alizaliwa na mgongo wazi, kichwa kikubwa pia. Alipata matibabu ya hayo matatizo ndani ya miezi 3 baada ya kuzaliwa. Baada ya hapo likatokea tatizo la miguu ambayo nalihangaikia mpaka leo. Lakini nashukuru madaktari wanampa matibabu mazuri na maendeleo yake si mabaya.